Bwana, milioni 109 ni kiasi cha fedha ambacho Harmonize amekispendi kwa ajili ya kuweka muonekano wake, yani unanielewa vizuri, kwa maana ya saa aliyoivaa, cheni aliyoivaa, au sio, lakini pia na zile pidlets ama wanaita vipuli vile hereni fulani hivi ambazo zinavaliwa na wasanii katika masikio yao, kupitia drip check ambayo amefanya na John Jackson wa Clouds. Alikuwa amemuuliza bwana, kama ulivyo utaratibu wake kupitia show yake hiyo, akawa anatamani kujua zile outfit ambazo Harmonize amezitumia ama amezidrip ama amezivaa. Harmonize yeye akasema kwamba hizo pidlets ambazo amezivaa katika masikio yake zinagharimu shilingi milioni 2, lakini pia cheni ambazo amezivaa shingoni kwake zilikuwa ni cheni mbili zinagharimu shilingi milioni 100 ya Kitanzania. Jamaa ameiweka kifuani tu. Lakini pia saa ambayo ameivaa inagharimu kiasi cha milioni 7.5 za Kitanzania. Unaweza ukaona ni kwa namna gani watu wanavyoweka pesa nyingi katika miili yao, watu wanavyospendi mikwanja mingi kujiweka fresh kama wasanii wa mbele tu, watu ambao wazingatii sana kwenye mavazi, lakini kwenye vitu kama vyeni vyeni, vipuli, saa, vitu vya thamani waga wanaweka mikwanja mingi sana, umenielewa vizuri. Sasa Harmonize pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya hivyo vitu kutokea ndani ya Bongo Land, Bongo TZ, kwa sababu amespendi milioni 109 kwa ajili ya kununua hereni, cheni, saa. Unaweza ukaspendi kiasi gani kwa ajili ya kununua vitu ambavyo kwa mfano labda saa, umenielewa, kwa wale ambao wanapenda cheni, lakini pia kwa wale watu ambao wanapenda pia kuvaa miwani na vitu kama hivyo. Tuambie kwenye comment akizidi kiasi gani, 100,000, 200,000, milioni, kwamba bwana ikifika milioni inatosha. Mimi kiatu ambacho naweza nikakinunua labda ni cha 50,000. Tuambie kwenye comment unaweza ukaspendi kiasi gani kwa ajili ya kununua vitu ambavyo vitakufanya tokelezee ukiwa kitani kwako, ukiwa ofisini pia. Kwa mujibu wa Harmonize, yeye hivi hapa vitu alivyovivaa vinagharimu shilingi milioni 109, usio? Comment yako ni nini? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata more info. Yes.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.